Mirageti na shughuli.
Sasa nataka niwape kazi. Wewe mbona unacheza maji? Sasa nasema hivi. Mmekuja kufanya nini? Mkisumbua narudisha nyumbani. Umeelewa? Sitaki utani kabisa. Sasa wewe nataka niwape kazi sasa hivi. Nataka niwagawie kazi ya kufanya. Kuna ufagio pale. Sawa? Wewe kachukue ufagio. Wewe kachukue ufagio pale. Ah, safi, umeshaanza kazi. Uchukue ufagio hizo nani, mwanze kutengeneza bustani hapo. Sawa? Anza kufagia pale, weka fagie pale. Unafagia unaenda wapi? Sasa sikia. Sikia. Wanatakiwa unakuwa unasafi, unafagia kutoa kule, unapeleka kule. Nje ya geti kule kuna jalala, utakuwa unamwaga uchafu kule. Jambo la kwanza, kazi yako ni usafi wa hapa, mazingira ya ndani, bustani, sawa? Na vyooni. Hakikisha vyoo vinafanyaje? Vinang'aa na shughuli zingine ambazo tutakupangia kwa leo. Kwa sababu umechoka, nataka nione kazi jinsi mnavyofanyaje kuzifanya. Wewe njoo hapa. Sasa wewe naomba upange maua vizuri. Pange vizuri kazi yako. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza hapa, njoo basi. Hivi uko serious na kazi kweli?
Nilikuwa nataka ni set lile ua pale lile box.
Lipi? Yaani unataka kufanya, fanya tu, fanya tu. Fanya. Haya, hebu okay, sawa. Sawa. Sawa, fanyeni malize. Mimi natoka. Sawa eh? Wewe sikiliza. Kuna nini pale utaipangusa nani? Kuna mtu nataka nione sendi na gari sasa hivi. Unasikia bana? Hilo gari hilo. Ulisafishe hilo. Unafuta na kitambaa. Sawa? We utakuwa unafuta na kitambaa hapa. Sawa eh? Unaona ilivyo na vumbi? Utakuwa unafuta. Unafuta. Umeelewa? Ndio kazi yako sasa hivi. Wewe ndio kufagia.
Ndani sio pachafu.
Ndio kufagia malize.
Ndani sio pachafu.
Ah, sio pachafu. Fagia. Sawa. Sasa nasikiliza. Nikute kazi imeisha. Wewe niangalie.
Eh, imeisha.
Nikute kazi imefanyaje? Niangalie. Nikute kazi?
Imeisha.
Sasa nikute utani.
Na si nani sasa?
Basi
Kitambaa.
Acha kwanza. Acha hiyo utanani baadaye. Kwanza panga maua hapo. Basi sawa, baadaye. Na baadaye.
Yaani utatufundisha kuendesha gari kidogo.
Hela wewe mkorofi eh? Sawa, basi sawa, singine.
Boss. Kama tumetoka huko hatuja.
Eh, si ndio mtakula baadaye, nataka nione kwanza mfanye kazi hapa. Sawa eh? Eh, mtakula baadaye.
Kula nyama. Ah.
Unasema mwenyeji?
Wa kijiji kile ambacho alikuwa ameenda kusimamia miradi.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo amefikaje?
Alinisaidia mguu kumetenguka.
Kumetenguka?
Eh, kumetenguka.
Kuteguka tu.
Yeah.
Ikawaje? Yani
Kutembea inabidi anasema.
Ah, okay. Ah, sasa alikuwa anaenda zake au imekuwaje akafika hapa? Eh, umetokea kijiji gani?
Kasharunga.
Kasharunga.
Eh.
Sina hawa ndo wametokea huko?
Eh, hawa mabwana walioanza kwa kazi yao.
Unafahamu?
Ndio huko tumekuja nao njia moja.
Eh?
Wao ndio wakaamua kuniacha, lakini mimi nilibaki kwa wema, maana nilikuwa namsaidia yule dada, wakaamua kuniacha na kuondoka. Na nilikuwa sijui kama wanakuja hapa.
I see.
Nashangaa sana kuona nilikuta hapa hapa.
Mm. Sasa wewe unamwonaje kwanza?
Mimi namuona yupo sawa.
Yuko?
Yuko poa.
Okay. Sawa.
Na hata kama una kinafasi ofisini, mweke, anaweza.
Okay.
Yeah.
Sasa utakuwa kama kijana wangu hapa nyumbani.
Baba, nashukuru sana.
Au usipige magoti. Haina shida, haina shida. Haina shida. Kwanza nishike mkono. Sasa wewe Kwa sababu umeonyesha kuwa na utu kuliko watu wengine, nakuagiza, naomba aoge,
Yeah.
apendeze, avae vizuri, sawa?
Yeah.
Nitakuwa nampa maagizo. Nitakachokuwa na maagizo ni mtoto, ni mdogo wako, ni kama ni mtoto wangu, ni mdogo wako. Naomba awe huru na mweke huru kwenye mazingira haya, sawa eh?
Okay, Dad.
Na tabia uliyoonyesha iendelee hivyo hivyo.
Nashukuru na kuahidi nitakuwa kijana mwema.
Sawa.
Sawa, nashukuru sana.
Sitaki ujinga. Umeelewa?
Sawa.
Nataka uwe hivyo unavyoonekana. Umeelewa?
Sawa.
Hawa nitakuwa nakupa maagizo, utakuwa unauagiza. Utakachokisema nitakuwa nakuagiza. Umesikia binti yangu?
Ndio.
Mtashirikiana. Hasa nitamtumia sana. Kwa hiyo mwaminini kama ninavyomwamini. Basi upendeze.
Ndio change.
Nashukuru. Haya, nashukuru dada.
Basi.
Asante daddy.
Haya basi, peleka. Mwelekeze tu. Unasikia?
Hapo ndivyo
Mwelekeze tu aende.
Haya, nashukuru.
Huyu kijana ananifaa. Mjinga eti. Ah, amesema anaweza kazi sasa. Acha niwache nione.
Dada.
Yes. Niambie mdogo wangu.
Njoo angalia hapa. Na huu uchafu.
Webonge, Jordan. Yeye mwenzio njoo.
Sasa una haya. Na haya nini sasa?
Utajua tu village my friend.
Mimi dada nilikwambia. Sasa cheki uchafu.
Basi. Geoffrey.
Yaone kwanza. Najua ni nyie. Na hapo umefanya nini? Hichi ni nini? Dada, hichi nini?
Oh, achia unyama. Achia unyama.
Na hiki nini?
Huu ni unyama.
Umechafua mazingira.
Wewe, hiki nini? Hivi dada, kabla hawajaja hawa, zamani ilikuwepo haya? Uchafu gani huu sasa? Ndio usizoe. Kazi yako ni nini? Kazi yako si ni usafi?
Tumekula uchafu.
Dada, mambo gani haya? Uchafu hasa mimi ona nakanyaga uchafu. Najua ni hili. Hili msimama, fanya haraka, toka hapo. Yanakaa tu. Kazi ni usafi afu nyewe mnajikalisha hapa. Amuone hapa pachafu. Haya. Shikeni mzigo wenu. Nataka kuniambia leo uchafu hapa. Dada subiri. Aliyeka uchafu hapa ni nani? Hebu yaone. Na hichi ni nini? Hiki ni nini? Hicho ni nini? Dada, sikia nikwambie.
Kiukweli tulikuwa tunatafuna mua.
Hey.
Tulikuwa tunatafuna mua, tutazoa. Tutazoa.
Basi zoeni mdogo wangu anu.
Fanya haraka, fanya haraka.
Hata
Hebu yaone.
Dada, tupelekee ndani.
Hapa.
Ni unyama huu.
Lione na kichwa lake. Ni kama hivi.
Dad, mtu ameweka uchafu hapa, tunauliza hataki kusema, wanajibizana.
Nye. Nini shida? Shida iko wapi?
Uchafu. Baba.
Hebu simama, simama, simama.
Sogea, sogea baba aone.
Sawa. Hebu kaa, kaa. Kaa hapa.
Yasikae hapo. Machafu.
Simama. Eh? Sasa. Ilikuwaje? Mbona mnapiga kelele? Eh?
Baba, zamani kabla hawajaja hapa, palikuwa ni pasafi, sasa yamekuja yanakula alafu yanaacha mamiwa hapa. Pachafu kweli, alafu machafu ona inafunika hapo mauchafu. Mimi hata siyapendi, basi arudi kwao.
Kuna kesi nyingine tofauti na hiyo?
Pachafu, mimi sipendi sehemu chafu kama hii. Bora arudi kwao.
Kuna shida gani? Kuna shida gani? Mbona tangu mwanzo walikuwa vizuri? Shida nini? Kuna shida?
Wewe shida nini? Hebu eleza. Wewe shida hasa wewe niambie shida iko wapi?
Kuna shida nyingine. Hawa siku ile tunatoka kule kijijini, alikuwa huyu na huyu. Sasa mimi dada alikuwa ananisubiria, niachie mlioni kwanza.
Hivi kumbe hata hamna adabu mbele yangu.
Alafu ni huyu huyu hapa.
Unampangusa mwanangu mbele yangu?
Sio kumba. Mimi nilikuwa napangusa hapa.
Alafu baba sijamaliza kukwambia.
Sasa ngoja. Hiyo kesi nimeshaona utundu sana hapa. Sawa? Ngoja kuna yule ambaye nilimwambia anitafutie vijana, nitawasiliana naye.
Sawa.
Kisha wasiliana naye tutapata muda, tutaona nini cha kuamua.
Sawa.
Nimeona tangu mwanzo, nimeona kazi pale anaanza kurukaruka. Mara sijui anaisha baiskeli. Nimeona tulikuwa tunachungulia naona. Sasa mimi nadhani tuta nani?
Sawa.
Tutaona cha kufanya. Hebu toka hapo.
Asante.
Pisha.
Yo lione oh, yazomea yo. Lione hilo hilo. Kwenda huko.
Hapa.
Kwenda huko.
Tumaliza muda wetu umeisha.
Sister, habari?
Salama, karibu tupo.
Asante, kwema.
Kwema.
Huyu mzee hapa nimemkuta.
Ya, yupo. Dad. Na mgeni.
Naomba mche.
Karibu uketi. Kisha mgeni hapa. Karibu uketi.
Asante asante asante.
Habari?
Salama, shikamoo. Asante sana. Sasa nilikuwa nimeagizwa na mjomba. Kuna mzigo wake umpe.
Hamna heshima sio?
Kuna mzigo.
Sio mkae kwa nani ameenda kazi.
Njoo mfune maua hapa nje.
Ameenda kazi.
Ya, kuna mzigo alikuwa ameniagiza mjomba. Nije nichukue hapa. Ya, sasa sijui kama mmeshawasiliana.
Mzigo na mjomba wako. Nani?
Mjomba.
Esther. Esther. Njoo hapa. Najima, njoo hapa.
Abe. Be baba. Baba, huyu ndo amenibia simu yangu.
Eh?
Huyu hapa.
Ile simu ni ya kununulia?
Ndio.
Na wewe tena ni mwizi?
Ndio baba, ni yeye.
Hamna mzee wangu, sio mimi.
Si umetoka kwangu kule?
Ndio.
Sasa mmeshanichanganya, mmenichanganya.
Baba, ni yeye, ni yeye mwenyewe.
Mmenichanganya mno, nashindwa kuelewa. Na wewe tena mwizi tena?
Hamna mzee wangu, sio mimi.
Na ustaarabu wote huo.
Sio mimi. Sema ametuchanganya tu.
Unakataa nini?
Labda
Una uhakika ni yeye?
Na baba, na uhakika yeye mwenyewe ndo amenipokonya simu yangu.
Hamna mzee.
Ndio huyu mwenyewe mimi nakumbuka.
Umemwacha nyumbani njoo? Hapo umemwacha nyumbani?
Unasikia? Yuko nyumbani. Unasikia mzee wangu? Sio mimi. Sema tu kuna mwenzangu kule. Nahisi labda atakuwa yeye.
Baba, ni yeye mwenyewe.
Sasa sikia. Tumalize mzigo na maana mimi sina uhakika na maneno yako, sina uhakika na maneno yako. Sawa? Si umesema mwanangu? Siko nyumbani?
Yuko nyumbani.
Sasa takuja. Sawa? Na hata mzigo wako wacha nitawasiliana naye.
Yaani mimi sio mimi. Yaani hata tukienda kabisa mtaona.
Sawa. Basi wacha nitawasiliana naye.
Mtaona kabisa kwamba sio mimi.
Sawa, nitawasiliana naye, mwambie mzigo.
Sawa.
Amesema nitawasiliana.
Baba, kwa simu yangu.
Ngoja, usijali. Tulia.
Mzee wangu mimi naenda.
Basi sawa.
Hai.
Usijali, tutaenda. Sasa na wewe kama unasikilizia wapi?
Hamna baba, mimi nakumbuka yeye mwenyewe amenipokonya simu yangu.
Mpaka nifanye uchunguzi.
Kwa mimi baba, sasa hivi uniamini? Ndiye mwenye amechukua simu yangu.
Haya, basi, basi.
Basi sawa.
Tulia, nitakupigia
Sawa.
Siku simu simu, oh, mauchafu sijui. Wananichanganya. Napeleke kwangu, twende wote, tukutane kwangu ili ukweli. Nye watoto. Nye nani Najima na wenzio, tokeni nje wote, tunaenda kwangu sasa hivi wote, toka, sitaki cha nani wala nani. Menichosha sana. Nitachoka, nitaugua pressure mimi. Nitaugua pressure.
Na mimi
Ni toka. Shachoka. Na wewe?
Kwa nifunge tuondoke?
Nani wewe? Wewe
Sasa baba, nione hili, nione hili. Hebu rudisha. Hebu nione.
Kwa kweli.
Najua tumetoa nchi gani?
Si ndio mliongoza nao wenyewe mnaniumiza mpaka kichwa hivi.
No dad.
Ah, basi basi.
Hao umeleta wewe, mimi nimemleta Fadhili.
Ah, okay.
Yeye ndio anakubalia nje ndani
Fadhili.
That one.
haya.
Ah.
Yeah. Wale vichani wao mwaleta kibonge bonge.
Fadhili? Fadhili. Alafu hujachana nywele nini? Nimekwambiaje achane nywele apendeze huyu. Sawa amevaa vizuri. Nywele vipi?
Hao si ndio wanafagia kichanio.
Sasa ninyi mtajua kama maisha sio watu. Kuanzia leo mtajua maisha ni nini? Maisha ni watu. Maana mnavyoweza kuchanganya, hamuaminiki, mfanye vitu vinavyoeleweka.
Hasa huyu kichwa ngumu.
Sasa nasema hivi, leo itaeleweka ama zangu ama zenu. Tumesikizana? Tumesikizana? Wewe tumesikizana? Eh? Wewe tumesikizana? Nani kuna mtu mwingine huko?
Hamna mtu.
Ah, okay sawa. Kwa hiyo mimi nasema tunataka tuondoke. Naomba najua kama
Tumekosea nini? Hatuelewi.
Ah, sawa, twendeni tutajua mbele ya safari.
Mzee, kuna unyama.
Twende tuka nyama ndio nini? Unaona zile lugha za vijana hizi? Yaani mimi unaniambia unyama? Nye. Unaniambia unyama mimi? Unyama? Hivi haya mamte tu unyama. Unyama ndio nini?
Babangu njoo hapa.
Tumekosea nini?
Amecheza na babangu na.
Ah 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 ah.
Sio kumbe nimemdharau.
We.
Umefanyaje?
Hebu
Nimeulizia unyama.
Twende, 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 twende.
Lete nani yake.
Na mwanangu na chukua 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 peleka peleka peleka.
Hata uchafu hawajatoa.
Rudi rudi rudi.
Uchafu wameacha.
Unyama.
Uchafu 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 uchafu.
Nendeni, nendeni.
Zoeni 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 chafu. Zoeni chafu we.
Kibonge
Eh, sawa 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 safi kabisa.
Basi kumena.
Wewe we. Unampokea kijana wangu.
Fanya haraka.
Unampokea kijana wangu.
Changamsha mwili huo babu, mafuta mengi.
Maisha ni watu. Changamka.